Na maisha magumu yenye shida, yenye matatizo yasiyo na majibu kwenye hatima yake. Lakini Yesu Kristo akawa kaa pale anahutubia mkutano, lakini akaona hawa wavuvi wameshapoteza mwelekeo, hatima yao haieleweki. Mwambie jirani yako, hatima yako inatakiwa ieleweke. Hatima yao haieleweki, wanafua nyavu zao maana hawajapata kitu. Yesu akawauliza, mna kitu? Akasema hatuna kitu, maana tumehangaika usiku kucha hatujaona. Akamwambia wow, sasa tuende, maadam nimeshakaa ndani, hautakaa na hatima mbaya, hautakuwa na hatima isiyokuwa na maelekeo. Leo nataka nikupe mwelekeo wa hatima yako. Akamwambia hiyo kazi nimefanya usiku kucha sijaona lolote, lakini kwa sababu ya neno lako mimi lazima nifuate. Sasa sio ya kwangu, sasa ni ya kwako. Kuzaliwa kuwa mpya ni kuacha kuishi sawasawa na tamaduni na stori zako na kukubali sawasawa na Yesu anavyosema. 2023 hatima yako ibadilike kwa kufuata neno la Bwana, kwa kufuata maandiko, kwa kufuata Mungu anachosema, ya kwamba ukiwa ndani yake unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Akaenda akashusha nyavu. Ukisoma Luka sura ya 5 ukianzia mstari ule wa 10 na kuendelea, aliposhusha nyavu akapata samaki wengi. Na hapo hapo Yesu akamwambia, Petro akamwambia Yesu, Yesu ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni nini? Ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia Petro, kuanzia leo hii kazi ulikuwa unafanya, lakini hatima ya kazi yako ni kwenda kuwa mvuvi wa nani? Wa watu. Leo nitakufanya uwe mvuvi wa watu, kwa maana kwamba nakupandisha kiwango. Ulikuwa huongei na samaki wakakusikia, leo unaenda kuongea na watu wakakusikia. Ulikuwa unatafuta samaki wanakukosa, lakini leo unaenda kuongea na watu wanakuona. Anasema hivi, alivyoingia kwenye hiyo kazi ya kuvua watu, historia inasema kwanza kufanya injili Petro, siku moja akaongea watu 3,000 wakajaa Yesu na mhitaji. 2023 hatima yako ikapate mpenyo, hatima yako ikapate mpenyo kupitia ibada hii. Kila upya unaopokea ukakupe mpenyo kwa jina la Yesu. Mungu akupe marafiki ambao watafanya hatima yako iwe mpya kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya hatima yako kuwa njema kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Kwa ibada ya leo napokea hatima mpya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Kuzaliwa ni hatua ya kwanza kabisa ambayo inaleta hatima mpya, hatima yenye nguvu. Ukishazaliwa kuna hatua ya pili inaitwa kukua. Mwambie jirani yako, tafuta ukuaji, ukuaji wa kiroho, ukuaji wa ufahamu, ukuaji wa kila kitu. Tafuta kukua ndani ya Kristo, tafuta kuongezeka hata imekuwa. Tafuta kuongezeka. Hivi bado unafungua Biblia kama zamani? Hivi una hatua gani kwenye darasa la wokovu? Hivi uko kwenye stage gani? Bado unatafuta maombi au unatafuta kuombea? Hivi una hatua gani? Sikia, Biblia inasema mtoto akiwa bado mdogo hana tofauti na mtumwa. Sema nakataa roho ya utumwa. Rudia tena, sema nakataa roho ya utumwa. Wagalatia 4 mstari ule wa kwanza. Nani ananisomea hapo?
Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto,
Mrithi wakati wote awapo mtoto
hana tofauti na mtumwa.
Hana tofauti na nani?
Na mtumwa.
Ehe.
Angawa ni bwana wa yote.
Angawa ni bwana wa yote. Hatima ya mtoto akiwa ni mtoto bado ni mtumwa.
Nini kinatakiwa hatima yake ibadilike? Vile anavyokuwa ndivyo atakavyomiliki. 2023 kila mtu aongezeke kiwango cha kumiliki. Sema roho ya utumwa inayonishikilia nisikuwe mtu mkubwa katika ulimwengu wa roho, leo naita neema ya kukua kwa jina la Yesu. Kumbe mtoto akiwa mdogo hana tofauti na nani? Na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Hai. Nilipokuwa nasoma hii nikasema huu mwaka ni mwisho. Sema ni mwisho. Sema ni mwisho. Unajua hurushwi darasa kwa sababu ya umbo ulilonalo, unarushwa darasa kwa sababu ya ufahamu. Aya. Hurushwi darasa kwa sababu ya kifua kimeongeza mnyonyo. Wala kuwa na ndevu. No, hawarushaji hivyo. Walimu wana mitihani wanakuwekea, alafu wanakupa. Ukipasi 100 kwa 100, ukiwa darasa la pili wanasema haiwezekani, huyu mtoto sio wa kawaida, hatakiwi kukaa kwenye hili darasa, anatakiwa aende darasa la tatu. Unapewa huo mtihani wa la tatu, ukiufunika wanasema no, hawezi kaa kwenye hili darasa, anatakiwa aende la nne. Yeye anawapita wenzake tu, anawapita tu wenzake. Nini? Sio umbo, sio mwili. Hapa kunaelewa, anaelewa kwa kiwango cha juu, kwa hiyo hawezi kukaa chini. 2023 kila mmoja apate kiwango cha kupanda daraja moja kwenda lingine, upande daraja la uchumi kwenda lingine. Kama ulikuwa unafeli kwenye uchumi, mwaka huu Bwana akupandishe daraja. Ulikuwa unafeli kwenye darasa la upako, mwaka huu Bwana akupandishe daraja. Sema mwaka huu unapanda kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu unapanda kwa jina la Yesu. Ina maana unatakiwa kuwa serious. Ni nini unakula ili uongezeke? Nini unakula ili upate afya? Lazima kuna vyakula ya tamanini maziwa yaliyokushiwa. Tamani kula vitu ambavyo vitaongeza uwezo wako kwa ajili ya hatima yako. Jifunze namna ambavyo unatakiwa ufanikishe mambo unayopitia. Wacha kuishi kienyeji na kusema Bwana anajua. Ni kweli Bwana anajua, lakini pia naye anataka na wewe ujue. Mwambie jirani yako, Mungu naye anataka ujue. Ni kweli anajua, lakini na wewe anataka ujue kwamba hupaswi kumilikiwa, unapaswa kumiliki. Sema 2023. Songea tena, sema 2023, ninaenda kumiliki kwa jina la Yesu. Ninaenda kumiliki kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya kumilikiwa, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa. Sasa hatima yako lazima uanze strategy za kukataa vitu ambavyo si vya kwako. Unaona kuna tabia kabisa ambayo huitaki, pambana nayo kwa siku 40. Hiyo tabia itakuachia kwa jina la Yesu. Kama ni umaskini, pambana nayo, itakuachia kwa jina la Yesu. Kama ni uvivu, pambana nayo. Kila unachopambana nacho utakishinda. Mawili, itakushinda au utaishinda. Na sisi hatuko upande wa walioshindwa, tuko upande wa washindi. Kila mmoja aliyoko hapa, pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa napokea neema ya kuendelea, ya kuzidi kwa jina la Yesu. Sema amen. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Watoto. Kwa maana gani? Hatua hii ambayo inakufanya ukue, uongezeke, uwe mtu mwingine, ili usikae tena kwenye eneo la utumwa, uende kwenye eneo la kumiliki kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa natangaza wema wa Bwana katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Wapendwa, hatima yako inahitaji maombi kuliko unavyowaza. Maombi yanatakiwa kwenye hatima yako sana ili yaweze kuamka. Mwanzo sura ile ya 8.
Thank you Jesus. Mwanzo sura ile ya 8. Maandiko anasema ukisoma kuanzia mstari wa 16, anasema Nuhu akatoka kwenye safina. Halafu unajua alivyotoka, Mungu hakumwambia anaenda kafanye nini. Yeye ndiye alitafuta. Mwambie jirani yako wacha kukaa kama bwete bwete, kukaa kizembe. Alitoka kwenye safina, hakuelekezwa nini kinatakiwa kuja. Alipotoka tena, hata sio Mungu alimwambia Nuhu sasa toka. Yeye mwenyewe akiwa kwenye safina alianza kumjaribisha ndege, kunguru nenda, akagoma kurudi. Akaangalia, akafikiria, akasema haya, nani? Njiwa nenda. Njiwa alipoenda akarudi na nini? Na jani. Aliporudi na jani akasema wow, sasa ni wakati wa kutoka. Akatoka. Akatoka yeye na familia yake na wale wanyama. Sasa alitokaje? Alielekezwaje? Alipotoka akaanza kupambana, akasema nini hatima? Nini hatima ya hawa wanyama? Nini hatima ya hawa watoto wangu? Watauawa kama hawa? Watapotea kama hawa? Akasema haiwezekani. Akaingia kwenye maombi. Biblia inasema Nuhu akajenga madhabahu ambayo sio ya kawaida, akamuita Jehova, akamwambia Mungu, sielewi dira inaendaje, sielewi dunia inaendaje, imevurugika, haijulikani huu ni mwezi wa ngapi, haijulikani masika na majeria, haijulikani kiangazi, haijulikani kipindi cha kupanda na kuvuna, na kuhitaji wewe. Akalia kwa ajili ya wale wanyama, akalia kwa ajili ya watoto wake. Na wewe leo nakupeleka kwenye maombi ya siku 40. Ikiwa uelewi unakoelekea ulikotoka, leo nakupa anwani kwa jina la Yesu. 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 Akainua madhabahu ya maombi. Madhabahu hiyo sio ya kawaida. Alichinja, aliangamiza wanyama, akaweka pale. Akuambiwa na Mungu toa. Mwambie jirani yako, sio kila kitu Mungu anasema. Sio kila mtu kitu Mungu anakuambia. Hatima yako saa ingine inabidi uitafute ya kwamba itatokeaje. Wacha kusubiri Roho aseme, hata sasa anasema, inatakiwa uitafute pia aseme. Mwambie jirani yako, mtafute Mungu aseme, mtafute Mungu aseme, mtafute Mungu aseme. Akatafuta, maandiko anasema Mungu akasikia, akasikia harufu, akasema Noa, nimesikia harufu. Sasa moyo wangu hautakaa ushindane, hautakaa ushindane na mwanadamu, maana mawazo yake ni mabaya siku zote. Kuanzia leo hawezi lingana na mimi, hawezi shindana na mimi. Wacha aende vile alivyo, na mimi nisimame kwa yule anayekuja kwangu. Biblia inasema Mungu akamwambia, ili mradi nchi ipo, majira ya kupanda na kuvuna haitakoma. Leo nainua hatima yako. Wote ambao walishindwa mwaka jana, mwaka huu ukashinde kwa jina la Yesu. Amina yako imelala, ukashinde kwa jina la Yesu. Majira yaliyopotezwa ukayapokee tena. Majira yaliyoangamia akapokee tena. Majira ya kibali pokea tena. Majira ya baraka pokea tena. Leo nabadilisha, amusha maono yako. Leo naamusha hatima yako. Kile ambacho kilishindwa leo kitokee kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, sema amen.
Amen.
Mungu akasema kuanzia leo Noa, sitakaa niangamize dunia tena kwa mvua. Mungu akaweka agano. Leo naachilia agano. Yeyote ambaye ana hatima, pokea agano jipya kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, nina mkataba, nina mkataba. Unajua agano ni mkataba. Come on. God bless you. Agano ni mkataba ambao Mungu akiuangalia, hata kama ulikosea, mkataba unakutetea, mkataba unaongea, unasema nilishasema sitaangamiza, sitaua. Na ndio maana sikia, come on somebody, ndio maana pale Ibrahim alikuwa anaongea na Mungu akimwambia Mungu, we Sodoma kukiwepo na watu kadhaa utaiteketeza, kukiwepo na watu kadhaa utaiteketeza. Mungu akasema nishasema sitaiteketeza, na mimi kwa hapa nilipo sitaiteketeza. Bado hatima ya watu wale wanayo mikononi mwao. Leo natangaza kwa jina la Yesu, yeyote aliyeshindwa miaka yote, huu mwaka utaishia vibaya kwa jina la Yesu. Huu mwaka utachoka kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako, huu mwaka ni mwaka wangu. Rudia tena, sema huu mwaka ni mwaka wangu.
Mwaka.
Yaliyoliwa na madumadu na parare zitarejeshwa. Nasema afya iliyoliwa itarejeshwa, kibali itarejeshwa, ujana utarejeshwa, afya itarejeshwa.
Tarejeshwa ujana, rejeshwa afya.
Sema amen.
Amen.
Usiogope kama uko peke yako, usiogope kama umeachwa. Simba halingani na twiga, lakini atamuwinda twiga. Simba halingani na tembo, lakini atakula tembo kama mboga. 2023 kila adui yako anaenda kwa mboga yako. Kila adui yako anaenda kwa mboga yako.
Jina la Yesu.
Hata kama ni mkubwaje, ndani yako ni tofauti na maumbile.
Ndio.
Mwambie jirani yako, ndani yangu ni tofauti na maumbile.
Ndani yangu.
Nina maumbile madogo, lakini ndani yangu kuna ukuu wa Bwana.
Haleluya.
Ndani yangu kunaonekana nimechoka, lakini huku nje nimechoka, lakini ndani nina nguvu ya ajabu.
Ndani.
Huku nje naona nimekataliwa, lakini nina nyota, nina kibali, nina baraka.
Ndani. Yes.
Huku nje unanidharau, lakini heshima nilionayo. Nani ananielewa? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Huu ni mwaka wangu.
Huu ni mwaka wangu.
Huu ni mwaka wangu.
Huu ni mwaka wangu.
Sitalinganishwa na mazingira yoyote.
Sitalinganishwa mazingira yoyote.
Hata kama ni jangwa, jangwa litatoa maji.
Kama ni jangwa, jangwa litatoa maji.
Hata kama ni bahari, bahari itatoa njia.
Yes.
Mwambie jirani yako, ninabeba maono, ninabeba maono, ninabeba hatima.
Beba hatima.
Sibebi matatizo, nabeba hatima ya wengi. Watu wengi wanaona umechanganyikiwa, lakini wataona unawasaidia.
Ndiribo.
Wataona unawasaidia.
Ushindi Baba.
Pokea neno, wataona unawasaidia.
Jina la Yesu.
Wako wengi wanadharau hatima yako, lakini hata hivyo udogo wako bado Jehova anauangalia vizuri.
Ndio. Jehova.
Sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo napokea hatima yenye badiliko kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa ibada ya leo napokea hatima yenye badiliko kwa jina la Yesu.
Kumbe Nuhu aliombea hatima mpaka ya wanyama, mpaka ya mbwa, mpaka ya punda, mpaka wote pamoja na watoto wake. Mungu akamwambia, sasa Nuhu, sikia, naelewa umenibadilisha. Kumbe unaweza ukambadilisha Mungu. Hai, unaweza ukabadilisha maneno Mungu amesema, ukageuza yakawa vile unavyotaka. Nani ananielewa hapa? Alisema Eliya akasema mvua haitanyesha ila kwa neno langu. Kumbuka Mungu amesema majira ya kupanda na kuvuna haitakoma. Alafu jamaa anaitwa Eliya anasimama anasema miaka mitatu naipa likizo, mvua hainyeshi mpaka niseme mimi. Alafu anaondoka. Mwambie jirani yako, huu mwaka ni mwaka wangu. Hatima yake aliitamkia maneno. Leo nageuza maneno ya maadui zako yakapotee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema kuanzia sasa, maneno yoyote yaliyoharibu hatima leo hayana nguvu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, maneno yoyote yaliyoharibu hatima leo hayana nguvu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Maandiko anasema hivyo, wapendwa, Biblia ni tamu ukisoma na ukifundishwa, ukielekezwa ni tamu, maana utajua jinsi ambavyo wewe sio mtu wa kawaida.
Sana. Sana. Kabisa kabisa.
Unajua shetani anakuzuia usielewe, maana anajua ukielewa umemaliza. Leo mpinzani wako lazima umpige chini.
Jina la Yesu.
Leo mpinzani wako lazima umpige chini.
Jina la Yesu.
Kama unanielewa sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mpinzani aliyesimama kuzuia matokeo yako leo Aniachie kwa jina la Yesu.
Kila mpinzani aliyesimama kuzuia matokeo yao Leo aniachie. Kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Twende, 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 twende. Twende tumalize. Namalizia. Wiki ndio tutakula menu kamili. Haleluya. Tutakunywa menu kamili ya kuhakikisha hatima yako unaiombea na inakuwa mpya. Inakuwa mpya. Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nyumba ya baba yako, nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Sikia, ukisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza, anatoka, anaenda, anaenda. Sura ya 15 Mungu anamtokea Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, Ibrahim, wewe ni baba wa mataifa, na kwako wewe dunia nzima itajua wewe ni baba. Akamwambia, itajuaje kwamba mimi ndio baba wa mataifa? Akamwambia, kuanzia leo jina lako linabadilika. Ambia jirani yako jina lako libadilike. Akamwambia kuanzia leo jina lako hutaitwa nani? Abraham, utaitwa nani? Ibrahim. Akambadilisha jina. Alipompa hilo jina, Biblia inasema akamwambia toka nje. Ina maana kuna majina mengine yanaweza kazuia maono yako yasionekane, yanaweza kazuia hatima yako, lakini alipobadilishiwa jina akaambiwa toka nje, akaambiwa unaona nini? Nyota. Hesabu haiwezekani. Unaona nini? Mchanga. Hesabu haiwezekani. Ndivyo nitakavyokufanya wewe kuwa taifa kubwa duniani. Akawa taifa hilo, akaenda, akaenda. Sura ya 17 Mungu anamtokea tena Ibrahim. Ibrahim anamwambia Mungu, sielewi, niambie, maana umeniambia lakini sijaona inatimia. Mungu akamwambia, wow, unataka maono yako, unataka hatima yako itimie? Ehe, niletee dhabihu, niletee sadaka, nataka kutimiza nilichosema. Kumbe Mungu hatimizi alichosema kama wewe hutimizi alichosema. Narudia tena, Mungu hatimizi kama wewe hutimizi. Kuna wajibu wa Mungu na kuna wajibu wako. Sasa Mungu anaweza akawa amesogea hapa karibu na wewe, alafu wewe mwenyewe umebaki tu, hauna kitu unafanya. Mungu anakuangalia, nitafanya nini? Akamwambia, nataka niletee ndama wa miezi mitatu. Kasome pale sura ya 17. Niletee nami ninaenda kuweka agano langu tena. Ina maana naenda kuhakikisha sio vile ilivyokuwa, bali utaenda kuona ukweli ukweli. 2023 maono yako, hatima yako iliyolala ikapate kuzungumza tena upya, ikaongee tena upya. Mahali umeshindwa ukapokee tena neema mpya. Inua huo mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, leo napanda kiwango, leo napanda kiwango kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua huo mkono, sema kuanzia sasa napokea agano, napokea hatua, napokea baraka ya kwenda mbele zaidi kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 32:24 utaona maandiko yanasema, nisomee pale namalizia.
Mwanzo 32 mstari wa 24 unasema, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Mwanzo
Na alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Sawa.
Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Sikuachi usipo Kumbuka alikuwa amebarikiwa na nani?
nibariki.
Na baba yake. Kwani zile baraka alizochukua sio zake, ni zake. Lakini hizi anazotaka ni za hatima. Maana kila amepewa na baba yake kinaishia kwake. Ala. Kila alichopewa na baba yake kinaishia kwake. Anahitaji ya kuwapa watoto 12 alionao. Maka akikumbuka ya kwake alipewa yeye peke yake, ya Lakini sasa nina watoto 12 ninao, sielewi nitawapa nini, hatima yao sielewi. Wacha nimtafute Jehova. 2023 leo tunapanda kiwango ili tuweze kupata hatima ya watoto wetu, hatima ya ndoa yako, hatima ya biashara yako, hatima ya uchumi wako. Hautakufa premature, hautakufa mapema. Lazima uishi uyaone matendo makuu ya Bwana. Haiwezekani bila kupambana. Lazima tupande juu ya mlima wa maombi siku 40. Kuna kitu nakiona kinashuka ambacho kila mmoja anayenielewa hatabaki kama alivyokuwa. Nani ananielewa? Sema kwa siku 40. Inua mkono kisha sema kwa siku 40. Ninaitafuta hatima kwa habari ya afya, kwa habari ya uzao, kwa habari ya watoto, kwa habari ya uchumi, kwa jina la Yesu. Jamaa alipambana usiku, anapambana, anavunjwa koo na kuvunjwa kwenyewe, usidhani ni kitu kidogo, amevunjwa, lakini akaburuta mguu akamwambia, wala hujamaliza, malizia tu wote, lakini kwa habari ya kukuachia sikuachie. Anapigana naye mwelekani, achia, anamwambia hiyo yani, wala nimekukamata, huna bahati. Mwambie jirani yako, ng'ang'ania maombi. Akamwambia jina lako nani? Akamwambia jina langu naitwa Yakobo. Kuanzia leo utaitwa naitwa nani? Yakobo. Kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israel, maana taifa. Kumbe alipokea baraka za kwake. Sasa hapa anatafuta baraka za taifa. Usitafute baraka za taifa wakati wewe mwenyewe hutaki kujitoa. Lazima ujitoe kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Hata watu wakikuona umevunjika wanasema sio bure, kuna kitu anakibeba. Hata watu wakikuona umechoka wanasema sio bure, anabeba vitu vikubwa. Hata wakikuona na vitu gani vinatembea, waone ya kwamba sio wewe peke yako. Leo naachilia hatima yako ikawe njema kwa jina la Yesu. Hatima yako ikawe njema kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema hatima yangu.
Hatima yangu.
Nani kakushikilia?
Nani kakushikilia?
Leo tokea.
Leo tokea.
Leo tokea.
Leo tokea.
Andiko letu la mwisho, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 10 mstari wa sura ile ya 4 mstari wa 10 anzia wa 9.
Nyakati wa Pili 4 mstari wa 9.
Anzia mstari wa 9.
Inasema tena akaufanya ua wa makuhani.
Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa Pili 4. Mstari wa 9.
Msomo wa 10.
Nayo bahari.
Hapana, natafuta
Nyakati wa Pili 10.
Ya 10, yes. 10, Nyakati wa Pili 10.
Mstari nani kama wewe?
Leo mpaka keyboard imekuwa silence. Haya mawe sio ya kawaida. Lakini ni mawe kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa aende wa tofauti. Mwambie jirani yako naenda wa tofauti. Mwambie tena naondoka nikiwa wa tofauti. Nani anahitaji kuondoka akiwa wa tofauti? Mambo ya Nyakati sura ya 4 tafadhali. Nyakati wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 9.
Anasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 4 mstari wa 9. Tena akaufanya ua wa makuhani na ua mkubwa, nayo milango yake.
Hapana, tafadhali mwingine anifungulie Mambo ya Nyakati kwanza, sura ya 4.
wa Sawa. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Aliyepata mimi nakaribia, tunaendelea. 9 inasema,
Soma. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Anasema naye Yabesi alikuwa mwenye nini? Kuliko
Na mamaye akamwita jina lake Yabesi,
Na mamaye akamuita jina lake nani?
Yabesi.
Akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Akasema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli,
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa nani? Wa Israeli.
Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli,
Walau Bwana ungenibarikia kweli kweli,
na kuzidisha hozi yangu,
kuzidisha hozi yangu,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
mkono wako ungekuwa pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu,
ungenilinda na uovu,
ili usiwe kwa huzuni yangu.
ili usiwe kwa huzuni yangu.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Naye Mungu akamjalia hayo. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyeniita jina linalozuia hatima yangu, leo nalibadilisha.
Yeyote aliyeniita jina linalozuia hatima yangu, Leo nalibadilisha.
Yeyote aliyeniita jina linaloharibu hatima yangu, leo nalibadilisha.
Aliyeniita
Inua mkono kinabii, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Aliyeita watoto wangu kuharibu hatima yao, Leo nabadilisha.
Yeyote aliyeita watoto wangu jina la kuharibu hatima yao, leo nalibadilisha. Leo nalibadilisha.
Leo nalibadilisha.
Hatima yoyote iliyozuiwa kwa maneno, kwa fitina, leo naibadilisha kwa jina la Yesu.
Hatima yoyote iliyozuiwa kwa maneno, kwa fitina, Leo naibadilisha. Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hatima yako inaweza ikaharibiwa na majina uliopewa. Unaweza ukaharibiwa na mazingira unayoishi. Unaweza ukaharibiwa na marafiki ulio nao. Hatima yako inaweza ikaharibiwa na mazingira, na watu waliokupa majina, na vile vile na marafiki zako wanaweza wakaharibu hatima yako. Nionyeshe marafiki zako, nitakuonyesha hatima yako. Nionyeshe rafiki zako, nitakuonyesha unakoelekea. Nionyeshe una uhusiano na nani, nitakuonyesha unaelekea kufia wapi. Sema kwa jina la Yesu, jina lolote la ukoo, jina lolote la familia, mazingira yoyote yanayozuia hatima yangu, leo achia kwa jina la Yesu. Sikia, wapelelezi walifika Yeriko, hatima yao iliishia kuona. Sema nakataa hiyo. Hey, nyosha mkono wako, sema nakataa hiyo. Waliishia kuona, hawakuingia. Kuna watu wengine wanaona tu lakini hawaingii. Sema nakataa hiyo. Yaani wao unaishiaga kuona, niliona Bwana, ikawaje? Basi mwingine akachukua. Sema nakataa hiyo. Biashara iko Bwana, ikawaje? Ndio hivyo watu wamefanya, imeisha. Wewe unaishiaga tu kufanyika daraja, watu wafike, wewe ufiki. Wale watu walipeleka habari lakini hawakuingia ile nchi. Walileta habari ya nchi nzuri lakini hawakuingia. Nini? Hatima yao imezuiwa na nchi, imezuiwa na eneo. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Kama ni anga, kama ni ardhi imeshikilia hatima yangu, simama hapo uliposema achia.
Achia.
Inuka hapo uliposema achia.
Achia.
Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hatima yangu iliyoshikiliwa kwenye nchi, kwenye anga, leo iachiwe, leo iachiwe. Hatima ya afya, hatima ya uzao, hatima ya ndoa, achia.
Achia.
Hebu kasirika. Yabesi mwenyewe akasema hapana, nakataa hili jina, siwezi ishi kwa hili jina. Mungu badilisha. Sio kwamba Yabesi aliitwa jina lingine, aliitwa jina lile lile, lakini matokeo mengine. You know what I'm saying? Unajua wakati unafundishwa hili unaweza ukasema nakataa jina langu, nakataa jina langu, si tu tena Raheli, si tu tena nani Jeni, si tu tena no. Oh, no, usifanye hivyo. Mwambie jirani yako usifanye hivyo. Maana vyeti vyako vya shuleni bado vinaongelea Jeni. Sasa kwenye deliverance unaweza ukafundishwa ukaenda baya. Kumbe umelikataa hilo jina kanisani, alafu kumbe ndio hilo hilo jina unaenda kuombea nini kazi. Kwa sababu ulifundishwa vibaya.
Umekataa jina, nakataa jina. Sasa unashangaa hilo jina bado litatajwa. Wewe mwite Mungu apitie hilo hilo jina, sio kwa ubaya, apitie kwa wema, aingilie hilo jina kwa uzuri. Sikia, leo watoto wanaitwa Rahabu. Hawaelewi hata wanasemaje. Leo kuna watoto wanaitwa Rahabu, lakini kwenye Biblia Rahabu ni kahaba. Oh. Nini? Kwa sababu Mungu akiingia kwenye jina, hata kama la kahaba, linakuwa linambeba Masia, linambeba Jehova. Hata kama la mlevi, wewe usimchukie babu yako na bibi yako, wewe mtafute Jehova abadilishe mambo. Na kufundisha hilo hilo jina la mchawi anaweza badilika. Paulo alikuwa muuaji, lakini akawa mtumishi tena mwenye sifa kuliko wengine wote. Nini? Mungu ukimtafuta akiingia kwenye chombo chochote, kama kuna utasa, mapacha wanazaliwa. Ukimtafuta kama kuna ugumu, kila kitu kinakuwa rahisi. Leo naachilia chombo ya siku 40. Kama ni wewe, piga kelele, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Piga kelele, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa siku 40 najitolea upya.
Siku 40 Upya.
Najitolea upya.
Upya.
Wewe uwe Mungu wangu, mimi niwe wa kwako.
Wewe Mungu wangu. Niwe wa kwako.
Ee Mungu wangu, maisha yangu yote nayabadilisha leo.
Badilisha leo.
Leo nielewe na mimi nikuelewe kwa jina la Yesu.
Leo ni leo. Nikuelewe. Jina la
Inua mikono miwili juu, mshukuru Bwana. Thank you Lord. Fungua kinywa chako mshukuru. Sitaji ni kuongeza maombi zaidi ya haya.
Shandorobo.
Tunataka kesho kuwepo hapa ili mambo yaendelee.
Ribo. Riabosi.
In the name of Jesus.
Riabo
In the name of Jesus.
Sindiribo.
Kwa jina la Yesu mwambie Mungu, nisaidie siku 40. Nisaidie, niwezeshe, nipiganie, niweze na mimi katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Asante kwa kuelewa, asante kwa kushiriki nasi.